Ni mwendo wa adhuhuri katika shule hii ya msingi ya Boa, eneo la Wajir Magharibi, kaunti ya Wajir. Baadhi ya wanafunzi wanaelekea nyumbani huku wengine wakiendelea na masomo yao kama kawaida.
Kamwana cannot dash he kept his soul.
Shule hii ilifunguliwa mnamo mwaka 2009 ambapo wanafunzi 300 walisajiliwa, lakini ni wanafunzi wachache tu walioko shuleni kwani hakuna walimu hapa.
We are 3 against 6 classes. So every teacher teaches 2 classes.
Kamwana
Swala la ukosefu wa walimu katika shule za msingi za umma hususan katika maeneo kame nchini si geni, jambo ambalo limeathiri pakubwa masomo katika maeneo hayo.
Due to lack of teachers, the morale of the children has gone down. They don't even attend regularly because they know that they are not attended frequently due to very few teachers.
Does not remember when he lost his pencil.
Walimu walioko ni wachache na hawawezi kutoa mafunzo ipasavyo, hasa ikizingatiwa kuwa mmoja wa walimu hao ni mwalimu wa chekechea.
Enough, they cannot be taught all of them. They will be taught only very few, few subjects, leading to poor academic performance. We put them in one class at the same time, together. At the same time, we teach one class, we
Swali ambalo litasalia akilini mwa wengi iwapo ni haki wanafunzi hawa wa shule ya Boa kutahiniwa sawa na wale wa maeneo mengine, ikizingatiwa changamoto wanazokumbana nazo. Licha ya kuwa fedha nyingi za hazina ya CDF katika eneo bunge hili zimetengewa sekta ya elimu, ambapo wanaosomea ualimu hufadhiliwa zaidi ya wale wanaofanya kosi zingine tofauti, masomo katika shule za msingi za umma hayaendelei kama kawaida.
Tumegundua wanafunzi wengi hawataki kuchukua kosi ya ualimu. Kwa hivyo tunatarajia ifike miaka 3 ama miaka 5 kutoka hapa tutakuwa na walimu wengi ambao ni locals ambao watarudi shuleni, watakuwa wanafunza, ili tusiwe na hii shida ya kila wakati walimu kukosekana na walimu kukataa kurudi kazini.
Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na viongozi wa kaunti ya Wajir kwa tume ya kuajiri walimu ni pamoja na
Mmoja ni kuhakikisha kwamba wale walimu ambao wamestaafu, ili kusaidia kwa muda hii shida iko, warudi darasani ili walipwe na TSC, wapatie mshahara, walipwe na wafunze wanafunzi. Tumependekeza wale wanafunzi ambao wamemaliza shule ya secondary ambao wako na grade nzuri wakuje kufunza wanafunzi hasa wale wa primary, kama UT, wale ambao bado walimu ambao hawajahitimu ama hawajatrainiwa.
Ni hivi majuzi tu ambapo viongozi wa kaunti ya Wajir walilalamikia kupuuzwa kwa masomo katika kaunti hiyo. Walimu, wazazi na wanafunzi katika kaunti hii wanatumai kuwa serikali itashughulikia swala la ukosefu wa walimu ili kuhakikisha kuwa kuna suluhu ya kudumu. Diana Kendi, QTV.